Mama, mimi mwandishi wa magazeti ya Uwazi, Risasi, Amani pamoja na Champion. Halikadhalika ni mwandishi wa Global TV Online. Nimekuja kuhoji kuhusiana na tukio la binti yako
Jina nani bibi?
ambaye aliuawa na inayosadikiwa kuwa ni mpenzi wake. Sasa mama, tulikuwa tunaomba kwanza kujua kwamba hapa ni kijiji gani unapoishi wewe hapa?
Mimi naishi Njopeka, wilaya ya Mkuranga.
Ndio. Na jina lako naitwa nani mama?
Jina langu naitwa Asha Bakari Mapande.
Na binti yako aliyefanyiwa ukatili?
Binti yangu aliyofanyiwa ukatili anaitwa Mohamed
Ndio.
Amina Mohamed Bushiri Buyae, ana umri wa miaka 28.
Alikuwa na umri gani sijui? Ndio. Sasa mama, tunasikia kabla ya kifo chake kwanza alikuwa Kilwa. Sasa hebu tuambie kwanza kuanzia huko Kilwa ilikuwaje mpaka akaja hapa mpaka ikamfika hayo mabaya.
Mwanangu alikuwa anaishi Kilwa kwa kaka yake, ndo alienda kufanya kazi ya kutengeza tengeza ufuta, mbaazi, yani ameenda kutafuta hela kule kwa kaka yake.
Ndio.
Siku ya Jumatano akanipigia simu, mama, mimi narudi na kama narudi Ijumaa unipokee stendi. Sawa, nikamwambia kama nikupokee stendi unipigie gari na unipigie simu wakati upo jaribu, maana pale nitajiandaa, nitawahi kuja kukupokea kwa sababu gari sasa hivi hazichelewi kutembea. Sawa. Ilipofika saa 7 akanipigia simu, mama, uje stendi hapo uje kunipokea. Mimi hapo siteremki, naenda zangu Kimasichana, naenda kukodi banda la kwenda kuuza mama nitilie. Kwa maana hiyo nitaenda kulala kule, kesho mchana itabidi nirudi hapa nije kufua nguo zangu, nifanye usafiri nikafungue biashara.
Sasa mama, tunaona hapa uko na mtoto sijui ni nani huyu. Labda mtuambie.
Huyu mtoto yani anaitwa Zabibu Saidi Munji, yani mtoto wa marehemu aliyomwacha.
Aha, ana umri gani sijui?
Ana umri wa miaka 4.
Alikuwa na mtoto mwingine zaidi au ndio huyu tu?
Anayo mtoto mwingine huyu hapa, mtoto huyu mwingine huyo.
Aha,
Yuko wapi?
Mtoto
Huyo
ni huyu hapo, huyu wa kiume.
wake huyo. Huyu mwanangu mimi, njoo hapa.
Aha.
Ah,
Anaitwa nani?
Huyu unaona? Kaa chini anaitwa nani?
Ndiyo.
Asha Jumane Ngulakwa.
Aha, asante sana. Alafu tunaona kuna baba pembeni hapa, sijui huyu naye ni nani?
Huyu baba unamuona hapa ni mkwe wangu ambaye anzaa mume wangu.
ni mkwe.
Ndio, anaitwa nani sijui?
Anaitwa Mzee Bushiri Sultani Buyae.
Ndio.
Ah, huyo ndio bibi mwenyewe.
Ambaye ni babu wa marehemu.
Babu wa marehemu.
Mama, binti ameshafika hapa Njopeka. Sasa tueleze kinachoendelea kwamba ilikuwaje mpaka huyo mtumio tunasikia alifika mpaka hapa nyumbani.
Marudio anavyorudi Kimasichana ile kesho yake aliniambia narudi saa 7. Kweli akarudi saa 7, akateremka kwenye gari ndo anakutana na huyu mwanamume alikuwepo naishi nayo kipindi cha nyuma Bagamoyo.
Mm.
Ana jina lake Hasani Yusufu Kiwingu, mkazi kwake Ikwiriri, babake mzazi anaishi Mtawanya.
Unamtambua, unamkumbuka jina lake vizuri mwanaume?
Mm.
Aliishi muda gani na binti yako?
Kama miaka 2 hivi.
Alibahatika kupata naye mtoto
Aha.
Hajapata mtoto.
Asante, tuendelee mama yangu. Ilikuwaje mpaka akamfanyia ukatili huo?
Na alivyokuja hapo stendi, alivyomuona akafatana mpaka hapa, kuja akawa amekaa chini wanapiga stori za kuachana toka mida ile, akamwambia mzuri, lakini mimi kule nimetoka, nipo zangu jaribu kwa mamangu mzazi ambayo anaitwa Nyampapa.
Ndio.
Walivyofika pale, alivyofika hapa akawa anamhoji, mimi namsikiliza. Mimi nikabidi ninyanyuke niende kule niwaachie wenyewe wawe na mazungumzo yao.
Hayo mahojiano yalikuwa ni mazuri ulivyosikia au yalikuwa kama ina shari kidogo?
Yaani mimi mahojiano nimeona kama sio mazuri kwa sababu huyu mama ndo anamuuliza yule baba, yule baba yeye kainamia tu, aongei neno la aina yoyote.
chini.
Ndio.
Yeye anamuuliza jibu lake alivyojibu kusema mimi Bagamoyo nishatoka, nipo jaribu kwa mamangu mzazi, sikukuu yote imenipata jaribu. Kwa maana hiyo mimi ndo nilikuwa nakutafuta wewe, nimekuona, tumekuja hapa.
Ndiyo mama.
Baba mtu mzazi akaniuliza, yule mwanamume alikuja pale, wewe mwenzangu unanijua?
Baba wa marehemu.
Baba yake marehemu.
Ndio.
Wewe yule mwenzangu unanijua? Nikamwambia yule mimi simjui, lakini tumuite mwenyewe tu alokuja na yule ngeni tuje muuliza.
Sasa alikaa na binti yenu kwa miaka 2 na nyinyi mkawa hamjui hata kwa sura.
Kwa sura mimi alikuja nayo siku hii moja, kipindi hicho anakubaliana.
Ndio.
Alivyokuja akaishia kule njiani.
Ndio.
Yeye akaja akaniuliza, mama, baba yupo? Nikamwambia baba yako hayupo. Mimi nimekuja na ngeni mwanamume noishi naye, yani ni mkweo, anataka atoe barua mimi anioe.
Aha. Aha.
Unaona?
Ah.
Kwa maana hiyo
Kwa hiyo bwana mwenyewe ndio huyu hapa tunamwona kwenye picha hapa.
bwana yenyewe ndio unamuona kwenye picha, huyu hapo mwanangu mkubwa ndo alomuua, huyu hapo mwanangu mdogo, huyu hapo ndo huyo alikuwa mkwe wangu.
Huyu aliyevaa sketi ya njano Ndio binti yako, yeye ndio marehemu.
Ndio marehemu alompiga sijui mapanga, kumnyonga, kumchoma bisibisi machoni, kumtoa.
Aha. Na huyo aliyekuwa upande wa kushoto?
Mwanangu kuzaa mwenyewe baada ya huyo ndio huyu anaitwa Zainabu Mohamed Bushiri.
Aha. Na kuna mtoto mdogo hapa anaonekana kama anamtizama.
Mwanawe marehemu ana miaka 4, anaitwa Zabibu Saidi Munji.
Asante sana. Ambaye ndio huyu hapa Zabibu, eh?
Ndio huyu Zabibu.
Ah, okay, asante sana mama. Tupe taarifa zaidi wakati ukiwasikiliza wakiwa wanaongea maongezi ambayo kama na dalili ya shari kidogo. Nini kiliendelea?
Dalili ya shari nimeiona kwa ajili gani au sikuiona?
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Yule baba alikuwa amekuja kama mtu mwenye majonzi, yani yeye kainamia sana tu chini, akawa hana maongezi yale marefu.
Ndio. Ndio.
Kwenye maongezi yule mwanangu na anamuhoji, ikabidi yule baba mtu kuniambia yule ni nani, nikamwita njoo kwanza hapa uje kutuelekeza huyo mtu uliokuja nayo baba yako anamuuliza ni nani. Akafika marehemu pale akasema yule mwanamume nilikuwepo naishi nayo Bagamoyo, lakini tu tumeshabwagana ndio nikaondoka zangu Kilwa.
Ndio.
Mimi nilikuwepo nauliza nakuta mtu kakaa toka alipofika haongei wala nini, naweza kumtokea kudula hapa mimi kwenye uwanja wangu. Je, wakija polisi mimi nitaongeaje?
Ndio.
Nilitaka mimi nimjue. Akasema basi ndio huyo mwanamume nilikuwa naishi nayo, hatukuwa na maongezi marefu.
Ndio.
Na yule marehemu hakuwa na maongezi marefu. Pale pale akasemaje?
Sasa mama, samani, wakati mwanao au binti yako ameachana na huyu bwana, alikuwa na mtu mwingine tena ambaye alikuwa akiishi naye labda?
Hamna. Kwa sababu alienda kwa kaka yake huko Kilwa, kenda kufanya fanya biashara tu kutafuta hela, alivyopata akarudi hapa.
Ndio.
Hana bwana wala nini. Na huyu mwanamume mwenyewe huyu aliomuua aliwahi kwenda mpaka huko Kilwa.
Kumfuata binti yako.
Ehe, kumfuatilia. Alivyofika pale akumkuta na bwana wala na kitu chochote, akalala siku moja, kesho yake akabidi afanyeje, arudi.
Ndio.
Kama mtu mwenye upendo fulani. Kumbe huyu bwana alikuwa upendo hana. Akaja hapa, alivyokuja alivyorudi hapa ndo akawa kuondoka na nitafuta ubinti amuue. Mimi sielewi maana kwa ajili gani naongea hivyo. Alikuwepo anakuja kila siku hapo mitaani kuzunguka, lakini watu wakawa waniambie, wakawa wanashangaa tu.
Ndio.
Yule bwana anakuja hapa kila siku sura ngeni tu yule, imekuwaje? Wanaulizana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Mpaka akatokea mama mmoja Nyakirenga siku hiyo akaniita, "Wewe mama Amina, njoo kwanza bwana, hapo nyumbani kwako kuna mtu anakuja anachungulia anaondoka, anachungulia anaondoka. Yule mtu wewe unanjua?" Mimi nikamwambia huyo mtu simjui, lakini tu kama atakuja kwa siku nyingine nitume mtoto aje kuniita nimwangalie, kama namfahamu nimjue, na kama simfahamu basi. Tumekaa siku zetu tatu, ya nne ndo anarudi marehemu, anakuja kunichukua anaondoka naye huko Jaribu.
Na wewe kule Jaribu ulivyoenda ilikuwaje?
Jaribu nilivyoenda nimemkuta nimeenda kumtafuta mwanangu, nimeuliza kwa ndugu za mume wangu, akasema sisi huyo mtu hatujamuona.
Kumtafuta mwanawe.
Nikaenda kwa ambaye ndugu zangu mwenyewe ndio wako karibu jirani na yule mkwewe marehemu, tunasema mama yake mtumiwa.
Ndio.
Kufika nikaambiwa hai, usinitafute mdogo wangu.
Huyo Binyampapa.
Ehe, kwa huyo bibi Nyampapa. Huyo dadangu anaitwa Fatuma Nyamikoi. Akaniambia mimi nimemuona huyo mtoto wetu kwenye nyumba ya Nyampapa.
Ndio.
Siku ya kwanza jioni na siku ya pili asubuhi, lakini hatukusalimiana. Na nilipomwona hiyo asubuhi ndo sijamuona tena. Lakini huyo mwanamume nimemuona muda siku tatu.
Ndio.
Siku ya nne na yeye sijamuona.
Ndio.
Nikamwambia basi dada nipeleke nikaulizie, wenda pengine ya watu wanaweza wakasafiri wakaondoka. Nikaenda. Kwenda pale nimemkuta mwanawe wa kike yupo ndani. Akaita ndogo huyu dadangu. We mtoto wa Nyampapa, toka mundani nje kuna wageni. Akatoka. Alivyotoka akaja kuziwia kwenye mlango nana hii.
Ndio.
Kashika huku na huku anatizama nje, matako yake yako kwa ndani.
Ndio.
Nikamsalimia kunipa kibao wala nini. Yaani kama mtu mwenye wasiwasi.
Ndio.
Alafu mtoto wake mwingine ambaye mkubwa tu kashatoka na watoto wawili. Katoka huko mbio kaingia ndani, akakaa ndani huko, akakaa ndani akatoka. Alivyotoka akatoka moja kwa moja, hajanisalimia wala nini. Sasa mimi nikawa nasema kwani hapa kama kuna ishara mbaya, lakini nikaona wewe acha. Nikaanza kumuuliza, je, wewe katika kukaa hapa mwanangu kaka yako huyu Hasani aliwahi kuja? Akamwambia, akaniambia kaja. Kaja lini? Ah, sijui kaja toka lini ile. Hata hivyo huyo mtu yupo hapa hapa. Juzi tumepika chai tumemwekea huyo mtu hajakuja kunywa chai wala nini, hajahaga, lakini tuna wasiwasi huyo mtu ameondoka.
Ndio.
Nikamuuliza, je, katika kuja kaka yako imekuja na nani? Hajakuja na mtu wote, kaja peke yake. Akajibu dadangu kumwambia yule dada yake huyu nani Hasani Kiwingu, wewe muongo, mboni mimi nimemuona huyo mwanamke wake wenyewe, nimemuona jioni, nikaja kumuona asubuhi ananawa maji, lakini mimi sikuwahi kusalimiana nayo. Nikaja sasa siku ya tatu yake kuja kumuuliza yule mama yako Nyampapa, kusema mimi hapa nimemuona sura kama mwanangu.
Ndio.
Akamwambia swa ndo yule yule mwanao amekuja hapa na mwenzie, lakini tu umetokea ugomvi.
Aha, ulitokea ugomvi hapo kwa Bibi Nyampapa.
Umetokea kwa bibi Nyampapa. Ugomvi huo na nani? Kati ya huyo mwanamume na mwanamke, mwanangu mimi na huyo mwana wewe.
Ndio.
Wamegombana, akamuuliza wewe umegombea nini? Wamegombea hela. Hela hiyo imekuwaje? Mimi nilikuwa sikuelewa alivyogombana ugomvi wa hela. Mimi nikaingia mfukoni nikatoa shilingi 1000.
Anazungumza hivyo ni
Nyampapa, yani mama yake huyu mama yake mtumiwa.
huyo mamake mtuhumiwa.
Nimetoa shilingi 1000 nimempa yule mwanangu ili apande gari aondoke Njopeka, nilijua anadai nauli.
Ndio.
Katika kumpa akasema, mama, msio mimi unanipa shilingi 1000 ya nauli, sio nadai hela zangu, kachukua mwanao.
Ndio.
Kachukua mwanao hela zangu ndio ninazomdai za matumizi au za mambo yangu, na simu kachukua yeye, ndio nadai, hataki kunigea, ndio ugomvi huu. Yule akajibu, kumbe ugomvi wenyewe mkubwa. Mimi nilifikiri hela nauli nitoe hiyo shilingi 1000, kumbe hela yenyewe nyingi, basi mimi nimeshindwa. Anajibu huyo Nyampapa, anamwambia dadangu hiyo. Basi zoezi akaliacha pale akulifuatilia. Kufika asubuhi katangulia mama kaondoka, na yule baba naye anaondoka.
Ndio.
Ndio jibu alionijibu mama yako. Wewe unasema kama hujamuona wewe muongo, wanashindana sasa.
Ndio.
Mimi nimenyamaza tu. Nikamwambia unaelewa mama wewe? Sawa, kama wewe hujamuona wewe mwanangu umemuona kakako. Sasa unipe namba. Nimpigie huyu mama yako niulize, esi ananijua kumbe kamuona mpaka kawai kutoa shilingi 1000 kumpa mwanangu.
Ndio.
Wenda pengine kuna sehemu ameenda, nipe namba nimpigie niongee naye mwile mwenzangu.
Ndio.
Yule mama anasema mimi simu nayo na mama simu nayo, lakini namba ya mama mimi sina. Nikamwambia sio kweli. Namba ya mama yako siwe nayo, mnaishi vipi? Mimi nilikuwepo nayo kipindi cha nyuma, lakini ile simu nimefungiwa laini, nimebidi nitoe nivunje vunje, nimetia laini mpya, namba ya mama sijaweka.
Ndio.
Nikamwambia sawa, nasikia hapa pana mdogo wako karibu, nipeleke nikachukue namba kwa mdogo wako. Akaniambia ai, kaondoka mjini. Baada ya mama kuondoka kaenda kwenye ngoma, na huyo mdogo wangu yeye kaenda kwenye msiba. Wote wameenda mjini, lakini mmoja kaenda kwenye ngoma, mmoja kwenda kwenye msiba. Nikaanza kujiuliza, huyu mama yake ende kwenye ngoma, huyu ende kwenye msiba, na wakati huu msiba huyu mwanawe mwenyewe msiba yeye ukose kumuhusu huyu. Pale mimi nikawa nimechanganyikiwa, kichwa kinaniuma. Ambayo ningekuwa mwanamme ningesema hata sikubali niingie ndani kwanza nikapate ushahidi, lakini kwa vile mwanamke nikawa nimeshindwa.
Ndio.
Nikamwambia kuna huyu Kimatu ana mdogo wake mwingine ambayo anaitwa Juma, kuna kaka yake nasikia anaitwa Abdalla, na watu wote wanawake zao.
Mama, ukiongea angalia kamera kidogo. Ukiongea?
Angalia.
Niangalie huko. Nikasema huyu mtu huyu Hasani yeye mkwe wangu ana kaka yake anaitwa Abdalla Kiwingu na ana mdogo wake anaitwa Juma. Kwa maana hiyo naomba unipeleke kwa watu nikachukue namba ili niasiliane nao nani huyu Nyampapa. Yule akanikatalia akaniambia wewe nenda tu. Wewe nenda tu, siku ya Jumatatu wewe uje utaipata namba, mama akirudi mjini anarudi Jumapili. Jumatatu atarudi njoo chukue namba. Mimi nikawa sina jinsi. Nikatoka mimi moja kwa moja mpaka kwa yule dada nyumbani kwake, nikashinda kutwa yani pale kufanya upelelezi, huenda pengine yupo ndani nitamuona.
Ndio.
Mpaka saa 11.
Ulishinda kwenye nyumba ya Bi Nyampapa kwa nje?
Nimeshinda nyumba ya dada yangu anaitwa Fatuma Nyamikoi, iko kama kule kwenye Nkoroshi, ya Nyampapa iko kama hapa.
Aha. Ndio.
Kule naongea jicho langu naangalia huko.
Unajua kama yuko ndani akitoka nje nitamuona.
Nitamuona.
Ndio.
Nikakaa pale. Nimekaa pale mpaka mchana, wale nimeona wamepika ugali, wametoa nje, wamekula, wamemaliza. Mimi niko kwa dada naangalia.
Ndio.
Muda kuondoka nikapita pale pale. Jibu lake ananijibu yule dada yake Hasani. Mimi niliondoka huko kwenda kufanya biashara sokoni. Na hata hivyo mimi watoto wakanifuatilia, basi nimeona tabu, nimewachukua nimewarudisha hapa, ndo nimeuona ugali ninakula. Wakati mwenzake nimemuona anakula ugali toka mchana.
Tangu mchana.
Ule ugali uliobaki amefunika akawa anaurudia kwa mara ya pili. Mimi mwenzie ninamuona, sikutaka kunjibu. Nikaona sawa. Mume wangu akapiga simu, vipi huyo mtu unamfuatilia umemuona? Nikamwambia mtu nilofuatilia sijamuona, na nimeambiwa hivi na hivi na hivi. Sawa, mimi nikarudi. Kurudi hapa nikamuelezea jinsi ilivyo siku Alhamisi hiyo. Ijumaa asubuhi tunaamka, ndio bibi huyo hapo anaitwa Nyajongo ananiambia, Mama Amina, umesikia huko Jaribu limetokea tukio maeneo ya Malenda?
Ni siku ya ngapi tangu binti yako apotee?
Hiyo siku ya niliyoenda mimi siku ya 6, siku niliyosikia akapotea hiyo ya
Ndio.
Ya
7.
Ni siku ya 7 ulisikia kama ameonekana?
7.
Sijasikia kuonekana, ila wamesema tu kuna tukio limetokea Malenda, umelisikia?
Ndio.
Ananiambia huyo bi mkubwa jirani yangu. Mimi nikatoka tumbo lote nikasikia najua tukio, tukio gani? Akaniambia kuna tukio, mtu kauliwa akachimbiwa chini, anaonekana mkono lakini anasemekana mwanaume. Kuna mwanangu anakatandika naye kaja analimia mikoroshi mashambani kwetu huko.
Ndio.
Tukio hilo anarudi. Alivyorudi nikamwambia una habari mwanangu, hapa tunaendaga msikitini Ijumaa kuswali. Mimi nikawa sina nguvu ya kwenda kule Ijumaa. Yule mwanangu ananiambia mama, mama tuondoke tukaswali. Nikamwambia mimi leo mwanangu kwenda kwenye swala kuanzia siku mbili hizi mimi siwezi, kwa sababu roho yangu naikuta mzito.
Mzito.
Alafu ninakuta mwanangu mimi simuoni.
Na katika kuondoka yenyewe mimi simuelewi ameenda wapi. Leo niwe na nguvu ya kwenda kuswali, mimi sina mwanangu. Yeye akajibu. Akajibu kusema mama na wewe dada atarudi tu huyo.
Ndio.
Huyo dada atarudi, usiwe na wasiwasi, mtu kama yule hawezi akapotea tu ovyo ovyo. Unaona?
Ndio.
Nikamwambia sawa. Anaoga maji anataka kuondoka msikitini, anadipiwa simu na mwanangu mtoto wa dada.
Ndio.
Alivyodipiwa ikabidi mimi aninyang'anye simu yangu. Mama nipe simu yako niondoke nayo. Nikamwambia hapana, kule mimi nishaacha nini maelezo. Kama topomona mtu yote mwanangu anipigie simu au lolote litotokea anipigie simu. Na wewe unasema uchukue simu, usichukue. Akaondoka kule kwenda akaambiwa na jirani tukusema bwana huko limetokea tukio, lakini huyo mtu polisi hajafika kufukua, lakini inasemekana huyo mtu kapaka aina sijui nini, alafu na mimi mwenyewe nimeenda nakuta kama mfano huyo dada yako aliopotea. Mimi na wasiwasi ndio yule yule, wewe mtoto wa kiume jikaze, tafuta dada yako huyu hapa, kama na mtu wawili mwende kwanza mkaangalie mwanzo wa tukio mpaka mwisho, huenda yule tunahisi dada yako aliopotea. Yule akarudi akaja kuchukua hela ndani za kukodi pikipiki, akamwambia wewe mkewe hapa, bwana mke wangu njoo ndani. Kakaingia ndani, una habari wewe, kuna hili na hili nimeambiwa hata msikitini siwahi kwenda, lakini mama usimwambie, nahisi huyo mtu wa huko naambiwa kama dada, kama dada yako ndio.
Ndio.
Haya, yule akaondoka. Mimi saa hizo nipo msalani, nimerudi msalani, ananiambia, namuuliza kwani yule mboni karudi afu anakimbia anaondoka wakati anawahi msikitini saa hizi saa 6. Ah, amesahau hela yake ndani, kaingia ndani kaja kuchukua hela.
Ndio.
Mimi kusema ukweli hapo nikawa ninalia, nikaingia ndani mimi nikalia, nikasema hawa wananificha huyu mwanangu, lakini nikasema sawa. Nikaingia ndani nikachukua shilingi 1000 ili nifanyeje na mimi nipande gari niende. Kila nikitaka kwenda naogopa, nikienda afadhali awe mtu mwingine, akiwa mwanangu mimi nitarudi vipi? Siwezi kurudi. Mimi nikawa nimekaa nalia, huyu baba ananiambia mwanangu usilie, huyo sio mwanao mama, muombee dua la usalama apate kurudi. Mbona unamuhisi kwenye nia mbaya?
Mzee alikuwa kwambia huyu mzee.
Nikamwambia ananiambia mbona unamuhisi kwenye nia mbaya mwanangu, huyo atarudi, omba Mungu tu atakusaidia. Nikamwambia hamna baba.
Pole sana mama. Usilie mama, ameshapita hayo.
Mungu tu. Pole sana.
Endelea kuelezea tu mamangu, hayo ameshapita. Pole sana.
Nikamwambia baba, mimi bwana akasitegemei mimi sitegemei baba kusema mwanangu nzima ana tabia hiyo mwanangu ya kusema ondoke sehemu alafu na nguo moja akose kurudi.
Ndio.
Mwanangu yule shalo nguo muda wote akishinda nayo kutwa, jioni anavua akivaa, asubuhi mchana anavua, aweze kakaa na nguo moja baba.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa. Mama moja anarudi baba mtu mikoroshini, wanamwambia uko njiani, ai huko Malenda kuna tukio limetokea. Tukio lepi? Kuna mtu kachimbiwa chini huko anaonekana miguu, mtu huyo mwanamume mwanamke, mwanaume. Anarudi mpaka hapa alivyofika, akanielezea bwana, huko tukio limetokea Malenda, umelisikia? Nikamwambia nimelisikia. Wewe umesikiaje mwenzangu? Kuna mtu mwanamume kachimbiwa huko chini, miguu inaonekana. Nikamwambia bwana, we usisikie ya kuambiwa, wewe kama mtu mwanamume nenda jaribu, au kama hutaki nenda barabarani ukapate nini ushahidi maalumu. Mtoto wetu hapa kapotea. Leo wewe unasema mtu mwanamume, hebu kasikilize kama mwanamume sawa, kama sio hebu nenda sawa. Akupinga yule, akachukua hapo vaa viatu vyake akaenda. Anafika hapo kiwanja cha mpira anamkuta mtu mmoja anaitwa Msudani kina Mpalabandu, Mzee Buyaye, nakufuata wewe.
Msudani mpala bando.
Sudani Mpalabandu akaniambia baba, mimi nakufuata wewe. Ehe, kivipi? Mwanao ndo alionekana huko amefariki. Amefariki na hata hivyo kachimbiwa pale, ameshafariki, kapigwa moto, kila kitu, yani maiti yameharibika, sijapata kuona. Kwa maana hiyo wewe hapa la msingi ukachukue shuka, mkeka, tukabebe maiti. Yule anarudi, alivyorudi kafikia pale, hana la kuongea, anahema tu. Huyu baba anamuuliza, mbona mwenzetu umetoka huko unahema tu, uongei vipi? Oh, da, hii hatari. Hatari gani? Nyama pande, Unayo kifua? Nikamwambia mwenzangu sina, nacho cho kifua, wewe niambie tu. Akaniambia huyo mtoto alosikia kama huko kafa ni mtoto wetu. Mtoto wangu. Mimi nikaingia ndani nikaenda kulia. Yule mwenzangu akachukua msikitini akaenda akachukua mkeka, akachukua shuka hapa nyumbani sijui nini, wakaondoka huko. Nikajua maiti ya mwanangu anafanywaje? Yanaletwa. Sikuona maiti. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Kwa nini uko na maiti mama?
Ne?
Kwa nini uko na maiti?
Sikuona maiti mimi, walivyotoka na huko wameingiza kwenye gari la polisi moja kwa moja wameenda mazikoni. Hakukoshwa mwanangu, hakupewa sanda.
Kavishwa viroba tu, wameenda kumzika huko. Mimi nilichoona hapa tukio nakuta polisi tu anakuja.
Wamemzika wapi?
Wamemzika huko makaburini, sipajui hata sehemu yenyewe aliponzikia, kusema kweli sikujui.
Au wamemzika pale pale alipofia?
Wamechukua maiti huko Jaribu, wamekuja kuzika hapa hapa kwa eneo letu jirani hapa hapa.
Ni makaburi ya jumuiya ya kijiji.
Ya kijiji wanakozikwa watu wote ndio walikwenda kuzikwa. Unaona?
Ndio.
Mimi nikawa najua nimeona gari inakuja, nikaona maiti ya nani, yani mwili wa marehemu unarudishwa labda.
Ndio.
Nakuta polisi tu, gari limekaa hapo, wanakuja hapo wananiweka chini, mama njoo, naitwa kuja wananioji, imekuwaje mama, nikaelezea kadiri ilivyo. Basi tena ndo mpaka leo sijaona maiti ya mwanangu, sijaona nini, baki na kilio, watoto wanalia, sijaliona.
Kaburi la mwanao umeliona lakini?
Okay.
Kwa nini labda hujaliona kaburi la mwanao?
Sijaenda wala sijapelekwa wala leo ndo nimekaa nalia, na mimi nguvu sina kutembea, unavyoniona toka kafa mwanangu na shida hapo tu. Kula ananibembeleza mama kula, nikipata tonge mbili basi. Yaani siendi popote toka amekufa mwanangu, si mtu wa furaha aina yote.
Sasa mama, tunasikia kwamba hayo mauaji alianza kumpiga au kumshambulia akiwa katika chumba cha rafiki yake huko sijui Njopeka.
Jaribu.
Jaribu. Huyo rafiki yake aliyempa hicho chumba mnafahamu?
Mimi simfahamu kusema kweli.
Lakini ulisikia kwamba alipewa chumba na rafiki yake.
Nasikia alipewa chumba na rafiki yake wewe. Amepewa na rafiki yake chumba, mimi na rafiki yake yenyewe simfahamu, ila nasikia tu anaitwa Hamisi cha Urembo.
Ndio. Ndio.
Lakini simjui.
Huyo alimpa chumba. Na chepe la sikia alilochimba kwa ajili ya kumfikia nalo alipata nyumba ya jirani na ile eneo la tukio.
Hivyo mimi sielewi.
Basi mama, asante, tunashukuru kwa taarifa hizo. Tunakutakia pole sana mama.
Haya, nashukuru.
Atafuta. Unasema kwamba mama mzazi wa mtuhumiwa pia alishiriki katika kuna nini mwanao?
58. Na
Alishiriki katika kuua mwanangu kwa sababu ya nini? Yeye alichoona lile tendo limetokea alafu akakimbia na mpaka leo hajaonekana alikimbia nini.
ingine na mama tena nipe namba nyingine.
La kwanza. Ya pili, mtoto wake wa kike huyo nilivyoenda anaenda kunirusha rusha, nipe namba kaninyima na kila kitu, na kanikimbia moja kwa moja, na naye akakimbia kukimbilia Ntawanya.
Kwenye 0682
Na asubuhi inasemekana majirani wengine wamekataa ushahidi, lakini wamemwona kabeba mtandio na viatu vya marehemu mwanangu kenda tia chooni.
0682 tayari.
Nani huyu
Tena sita
Mama mkwe huyu, mama yake mtumiwa huyu.
mama mkwe wa mwanao? Mama mtuhumiwa. Kabeba mtandio
Mama mtumiwa.
95.
Na viatu kenda kuingiza chooni.
na viatu.
Zote za mama hizo.
Ana sababu gani akaingiza? Si alijua mwanangu huyu kaua na huu ushahidi utanipata. Sasa nikatie hivi viatu nitoe ushahidi.
Okay. Huyo mama yupo
Huyo mama ndo kakimbia toka alivyoua mwanawe, kakimbia moja kwa moja mpaka leo hajakamatwa.
mpaka leo hajakamatwa.
Kakimbia kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaliambia jeshi la polisi kwamba naye pia wamsake, wamkamate.
Na yeye wamsake huyu kashiriki. Na huyu dada mtu niloenda mimi kaninyima namba na akaniambia mimi uwe mwanao sijamuona.
Bana.
Na wakati majirani pale ndugu zangu wamemuona, yeye alikataa na misingi gani? Kukataa kusema yeye hajamuona wakati ambayo kaonekana kabisa na mashahidi wapo. Yeye alikataa kwa misingi gani? Hawa watu watatu wanashiriki hilo neno nao wanalijua.
Okay, mama hapo nimekupata. Kwa hiyo mama mkwe naye anashiriki na dada mtu, asante sana.
Na dada mtu.
Talifikisha hilo pia.
Nashukuru ameniachia watoto na siba, sijui nitawalea vipi watoto. Huyu hapa anasoma, sielewi kama nitapata msaada kwa nani wala nini.
Huyu anasoma darasa la ngapi?
Anasoma, ilikuwa ya bidi la pili, lakini sasa ndo kawa amerudishwa siku ya mitihani ya kufanya, anaumwa, karudishwa lile la kwanza, lakini maendeleo yake mazuri. Unaona, sijui kama msaada nitapata kwa nani, baba ana huyu wenyewe huyo bado.
Na Zabibu ameshaanza shule?
Sababu unakuwa umeshaongea hivyo na hii taarifa naona itafikia mpaka wakubwa. Tutajaribu pia kuambia swala hilo la msaada ili watoto wa marehemu wasome.
Basi wawasaidie kusema ukweli, kwa sababu huyu mtoto mkubwa baba hana, baba yake kankataa, nalea mimi toka yuko mchanga, shida raha yote naifanya mimi. Unaona, huyu hapa huyu ndo na babake, niki babake yenyewe naye atoe msaada wa aina yote.
Huyu mwingine baada ya mama yake kufariki.
Huyu kaja mimi muone siku yake, siku ya tukio ndo imekuja baada ya kufariki mama yake, lakini kalazwa Mkuranga, alikuwa anaumwa, hakuleta hii huduma ya kitu chochote. Mimi na mwanangu tuliofanya huduma yote mpaka mtoto anapata usalama. Yaani mimi naomba serikali watoto wasiwasahau wanisaidie, kwa sababu mimi ninavyoongea hapa maskini, sina baba, sina mama, sina kaka, sina mjomba, sina shangazi.
Okay. Ndio.
Yaani ndugu zangu wote wamefanyaje?
Ndio.
Wamefariki fariki, iliyobaki ndugu tu wa hivi kwa hivi. Kwa maana ya watoto wangu nilikuwa nazaa ndo nawategemea, ambayo ndo mababa, ambayo ndo mamama.
Sawa sawa kabisa.
Na kweli marehemu alikuwa ananisaidia na wanao alikuwa anawasaidia vizuri tu, na alikuwa anasomesha vizuri. Leo kafariki mwenyewe. Mimi naomba serikali nisaidie kuhusu watoto, huduma ya misaada ya shule nini, sina la kufanya mimi.
Sawa sawa.
Leo ya ngapi sijui kula, mimi unavyoniona sitembei, yani sina nguvu, nimevurugwa. Mimi kazi yangu kulia tu.
Baba
Pole sana mama.
Nalilia mwanangu maskini, afadhali ningemwaga au tungeongea.
Pole sana mama. Mama, pole sana.
angalia kidogo baba. Ngoja huyu akae na mama.
Kana biaka sogea kidogo.
Hapa ndio nyumbani kwa marehemu.
Fanya kama fanya hivi.
Marehemu ndio nyumbani kwa marehemu ambaye mwili wake ulikutwa umefukiwa chini katika kijiji cha Jaribu, wilaya ya Mkuranga. Tuko nyumbani kwa marehemu.
Sijaamini yule mtu kufanya tukio kama hili. Sijaamini kabisa. Nimekuja Jumatatu, nimekuja mahakamani, nimemuona pale, nimelia sana. Nilikuja Mkuranga mahakamani Jumatatu.
Eti mama, unasema huyu aliyempa chumba ni Hamisi cha Urembo.
Hamisi cha Urembo ndo alompa nyumba.
Yeah. Marehemu alikuwa anaitwa nani pale jina lake marehemu?
Marehemu Amina Mohamed Bushiri Buyani.
Alikuwa anaitwa Ah. Sawa sawa kabisa.
Kaniacha sehemu ngumu kweli.
Watazamaji wa Global TV, hapa ndio nyumbani kwa marehemu Amina ambaye mwili wake ulikutwa umefukiwa katika kijiji cha Jaribu, kijiji cha Jaribu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Picha na Isa Mnari, Richard Bukos, kijiji cha Ujamaa Njopeka ambako tumeingia. Asante sana, kwa heri.
Kwa hiyo kaanza kumpigia Jaribu, akaenda kumalizia kumfikia Malenda.
Malenda. Yani kwani hatua baba mambo ya mipaka alipomuulia kama nyumba hiyo hapo, aliponzika kama mkolo shule pale, lakini ndo pana miji miji mingi tu. Yani mimi nashangaa mtu mpaka anafika na kuliwa, yani majumba hivi yamejaa yamejazana, ina maana hawajasikia hata kelele wala kitu chochote. Yani sio kama unavyoona nyumba hii na hii, yani zipo nyingi tu. Na alipoenda kuchimbia nyumba kama hii, nyumba kama hiyo amechimbia kama hapo kwenye yani mwisho wa uwanja wa mtu ndo alipoenda kuchimbia, lakini kuna kijani kijani kama hivyo ndo alipomchimbia.
Ulikuwa na Isa Mnari na Richard Bukos ambao tuko katika kijiji cha Ujamaa Njopeka, kijiji cha Njopeka, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, ambako tumekutana na mama mzazi wa marehemu Amina ambaye alifukiwa chini katika kijiji cha Jaribu huku huku Mkuranga, huku huku wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Jaribu, mkoa wa Pwani.
Mimi nashangaa unaona ile miji mpaka mtu anafika sasa ndo nashangaa, yani mtu anapigwa mpaka anakufa, yani wasisikie kabisa kabisa.
Isa Mnari, Global TV. Furahia.